Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mama Dangote ameweza kuvujisha siri ambayo wengi walikuwa wakijiuliza, na wakati mwingine tuliweza kukuletea taarifa hiyo na hata wengi kudai kwamba mbona kama wapo wamezama deeply kwenye mahusiano Zari na mtu wake ambaye ilisemekana siku za hivi karibuni wapo katika mahusiano, na nikakwambia lile jambo lilikuwa ni issue nzima ya kwa kumpromote yule jamaa kwa maana ya biashara pale ilikuwa ikifanyika business, na yule ni mfanyabiashara kutoka huko nchini Ghana. Kwa hivyo kitu kilichokuwa kikifanyika pale ilikuwa ni issue nzima ya business, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo kama hilo limeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, na Mama Dangote amekuja kuvujisha siri na kusema kwamba Zari na Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakitumia akili nyingi kuweza kuona ni kwa namna gani mambo yao yanaweza yakafika mbali, licha ya kwamba kumekuwa na changamoto nyingi, lakini ukweli umebaki pale pale kwamba wawili hao ni moja ya watu ambao wanafanya biashara zao kwa weredi wa hali ya juu zaidi. Lakini hakuishia hapo. Kuna siri ambayo pia imevujishwa kwamba Platnumz na Zari wapo katika mahusiano mazito zaidi, na wengi walijaribu kuweza kuhaki na kujaribu kuona ni kwa namna gani taarifa hizo zina ukweli. Mwisho wa siku ilikuja kuonekana kwamba jambo hilo lipo serious kama vile ambavyo ameweza kulizungumzia Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Bi Sandra amekuwa ni moja ya watu ambao kwa maana ya waumini ambao wanatamani sana kijana wake awe na mrembo huyo, kwa sababu anaamini kabisa kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wanapambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani career zao zinafika mahali ambapo panatazamika. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba Bi Sandra amekuwa ni moja ya watu ambao wanacheza na wajukuu zake, na amekuwa akitumia akili nyingi zaidi kuweza kuona ni kwa namna gani atamnasa mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, na hatimaye naweza nikasema kwa ukaribu na nafasi kubwa zaidi jambo hilo kama linawezekana hivi, kwa sababu amejaribu kutumia mbinu nyingi, lakini kubwa kuliko ni kuweza kudili na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni moja wa wajukuu ambao wanapendwa sana na Bi Sandra, na amekuwa akitumia mbinu nyingi zaidi kuweza kuhakikisha jambo hilo linakamilika, kwa sababu baada ya muda wawili hao tulikuwa tukitambua kabisa kwamba walikuwa wametengana, lakini kuna sintofahamu ambazo zilitokea, lakini wao wote wawili wakaja kuonekana wapo mahali pamoja, na jambo ambalo hata Zari mwenyewe aliweza kutia maguu nchini Tanzania akitokea nchini Afrika ya Kusini. Wengi walijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea, lakini Uncle Shamte alikuja kumwaga ubuyu wote. Na hivi karibuni naweza nikasema kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Hata Juma Lokole aliweza kuvujisha na kusema kwamba mbona yule mtu ambaye inasemekana yupo na Zari, kweli inaonekana kabisa kwamba hapa kuna biashara, hakuna mahusiano yoyote yale. Wengi waliendelea kubeza na kusema kwamba Juma Lokole ni mlopokaji, kila wakati amekuwa akitamani kuendelea kuzungumzia mambo ambayo ni ya mahusiano ya Platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema ukweli utabaki pale pale kwamba Bi Sandra ni mama wa Diamond Platnumz, lakini kunakuwa na ukaribu mwingi zaidi. Hata yeye pia Bi Sandra aliwahi kufunguka na kusema kwamba amekuwa akisikia maneno mengi zaidi, wengi wakisema kwamba yeye na Zari wameblokiana katika kurasa za mitandao hususan huko Instagram. Lakini Bi Sandra alikuja kufunguka na kusema kwamba haijawahi kutokea hivyo, na amekuwa akifanya mara kadhaa mazungumzo na Zari, na alisema kwamba Zari amekuwa ni mmoja wa wanawake ambao wanaivana sana. Sijajua ni kwa nini, lakini ni kwa sababu tu aliwahi kuwa na mahusiano na kijana wake, lakini pia vile vile imeonekana kabisa kwamba nyota yake imekuwa ikishabiriana sana, na hata yeye kutamani kuweza kumuona kijana huyo, au kwa maana ya kijana wake Diamond Platnumz anaendelea kuwa katika mahusiano na binti huyo. Sasa Zari ni moja ya wafanyabiashara wakubwa zaidi, naweza nikasema hivyo, lakini ni moja ya watu ambao wamekuwa wakitumia akili sanjari na ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz. Hiyo yote wamekuwa wakiamini kabisa kwamba mwisho wa siku lazima wahakikishe maisha yao yanakuwa yapo secured zaidi, lakini pia vile vile kuweza kuhakikisha na kuona watoto wao wanakuwa katika mahali pazuri, kwa maana ya position nzuri ambayo tayari itakuwa imetengenezwa na wazazi wao, kwa maana ya baba pamoja na mama, jambo ambalo siku zote kila mzazi amekuwa akitamani kuweza Kuona ni kwa namna gani anakamilisha jambo hilo. Lakini kwa upande wa Zari naweza nikasema jambo hilo amekuwa akilifanya kwa weledi wa hali ya juu Diamond Platnumz Simba. Leo hii unaweza ukaangalia ma celebrities mbalimbali kutoka nchini Tanzania walikuwa bado hawajatambua value zao, lakini Zari alikuja kuwafumbua macho, na leo hii tumeendelea kuona wasanii mbalimbali na ma celebrities wakiendelea kuvuta mkwanja mrefu zaidi, kwa sababu majina yao yamekuwa ni kama brand name ambazo zimekuwa zikitumika katika vitu mbalimbali, hata kutangaza biashara mbalimbali za watu, ambapo wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo kama hayo yanapaswa kutazamwa kwa jicho la pekee zaidi, kwa sababu kama Bi Sandra amekwisha funguka na kusema kwamba Zari amevutiwa na kuendelea kudata na mtu mzima Platnumz, sijajua ni kwa nini, lakini awali iliwahi kusemekana kwamba wawili hao hawakuwa na mapenzi yao, kwa maana wale watu ambao wanatamaniana kwenye masuala mazima ya kipato. Hapa walikuwa wakitamaniana kwenye masuala mazima ya pesa, na ndio maana siku zote wamekuwa wakijaribu kuweza kuona ni kwa namna gani wao wanatengeneza mahusiano yao yanakuwa mazuri, achana na vipato ambavyo wamekuwa navyo. Lakini Zari aliwahi kufunguka na kusema kwamba hakufuata pesa kwa mtu mzima Platnumz au utajiri wake, ila alikuwa na mapenzi ya dhati na mwanamuziki huyu na nguri wa Bongo Flava nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kweli tuliweza kuona kipindi akiwa naye walipokuwa wakiishi pamoja, Simba aliweza kufanikiwa zaidi na hata kuweza kukusanya tuzo mbalimbali katika international tournaments zile tulivyoweza kuona, na hata kuweza kufika mbali zaidi, matuzo kama MTV, Base na BET, mambo mengine kama hayo Simba aliweza kukusanya na kuweka kibindoni. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mahusiano kama hayo mtu amekuwa akikupa onyo sana kwamba watu ambao waliwahi kutengana kwa sababu ya sababu mbalimbali, lakini waliweza kupata watoto, kuwa naye makini sana, kwa sababu hakawii kukugeuka na kuweza kurudiana na mtu ambaye alikuwa naye, kwa sababu wengi wamejaribu kuwa na mahusiano na Zari ukilinganisha na mtu kama yule aliyetambulika kwa jina la King Bae, lakini mwisho wa siku mambo hayakuweza kuwa kama ambavyo yalikuwa. Wawili hao waliweza kurudiana na hakuna asili ambayo ilikuwa ikiendelea hapo. Lakini Uncle Shamte pia aliwahi kumwaga ubuyu ambao ilionekana kabisa kwamba Zari ameendelea kudatishwa na mtu mzima Platnumz, na kusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake ya kuweza kuwakutanisha wewe pamoja na Platnumz Simba, na hivyo basi endeleeni kuilea familia yenu. Lakini kuna na mambo mengi zaidi ambayo yapo nyuma ya pazia, wengi wamekuwa wakijaribu kuweza kukwepa kuweza kuyawasilisha. Bi Sandra alikuwa akihusishwa kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walihusika katika kuweza kuvunja ndoa ya Platnumz au mahusiano ya Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kutoka kipande cha 254 ama nchini Kenya, ambaye alikuwa na mahusiano naye, na tunatambua kabisa kwamba Simba aliweza kupata mtoto mmoja pamoja na Tanasha ambaye ni Nasibu Junior. Lakini mwisho wa siku ilisemekana kwamba Bi Sandra alifanya hivyo kwa interest moja kwa moja, alikuwa akitamani kuweza kumuona kijana wake akirudiana na Zari. Sasa kumekuwa na siri nyingi ambazo zinahusisha wawili hao kurudiana, na mwisho wa siku naweza nikasema ukweli utakuja kujulikana, kwa sababu hakuna siri ambayo hudumu milele. Mwisho wa siku wao wenyewe watakuja kuvujisha, kwa sababu mambo kama haya hayana muda sana. Na mimi naweza nikasema mashabiki mnapaswa kuwa wapole na watulivu, kwa sababu mara kadhaa mmekuwa mkidropisha comments zenu na kuonesha hisia zenu juu ya wawili hao Zari pamoja na Diamond. Lakini moja kwa moja naweza nikasema unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja tukometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.